Omba Uhuru Kenyatta ujitokeze uweze kuokoa Gachagua, ujitokeze, maana sauti yako peke yake itaweza kuokoa Gachagua.
Wote waje mbele ili wachukue serial number hapa. Tunahitaji kufanya tukio la haraka sana ili tuweze kuwabariki watu tukienda nyumbani.
Maana wacha nikuambie Uhuru Kenyatta, hata kama Gachagua alikukosea, yale yalitendeka katika shamba lako, kukojoa na kukuni hapo, watu wenye walitumwa hapo, kondoo zikaibiwa, tunajua ni uchungu ilikuuma, lakini chenye tunaomba umsamehee.
Security wote wote wote, tuje hapa mbele, tuje mbele security. Watu wote ambao mlikuja kwa ajili, nimesema security, security, security wote wote wote, ikiwa nimesema wewe ni security,
Jitokeze Uhuru Kenyatta, uwasamehe watu wa mlima. Ndio walikudharau, walikudhalilisha, walikuita majina, lakini tunasema hivi, unafaa uwasamehe, maana hata Biblia inasema samehea mara saba mara 70.
njoo hapa. Security mahali popote mlipo, njooni hapa haraka haraka. Tunataka kuwa na dakika 15 kwa sababu tunahitaji kusaidia watu wa Kayole.
Samehea Rigathi Gachagua, maana kama ukimsamehea niko sure ataepuka. Maana saa hii Rigathi Gachagua yuko katika njia panda, yuko katika hajui ni wapi atakimbilia, ni wapi ataponea.
Mama, wakati security wote wanakuja, ukifanya mkutano yoyote, ukileta mhubiri yoyote, ukipokea mgeni yoyote airport,
Unaona? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, watu wa mlima mkae chini mfikirie sana.
tutaweza kukupatia security ya urejesho security. Ni kampuni ambayo imesajiliwa kabisa na serikali ya Jamhuri ya Kenya, nayo ni kampuni ya kimataifa, inafanya kazi East Africa yote.
Mulimdharau sana Uhuru Kenyatta, mkamuita majina, hata majina mengine haiwezi semwa. Lakini leo hii sasa mimi nawaambia Kingpin wa Mount Kenya ni Uhuru Kenyatta, na yeye ametosha kumkomboa Gachagua.
Lakini ukipokea mgeni airport, usisahau security yetu, tutakutumia watu 500 airport wapokee mhubiri wako hapo airport.
Maana ukiangalia mpaka mbunge wa Mathira alivoti yes against Gachagua.
Tupige makofi, watatupatia kazi.
Ni nini inaendelea?
Kama hampendi kazi sasa mtapata.
Kwa nini mbunge wa Mathira mahali Gachagua anatoka alivoti yes?
Makofi mazuri security. Mshangilie, mshangilie hapa.
Wakenya tufikirie sana.
Na wengine wataleta kanisa lake, wengine nyumbani, wengine kwa biashara zake.
Tumebaki katika maswali katika akili zetu na mawazo yetu. Lazima tukuje tukae, watu wa Mlima Kenya.
Ni mama aliyebarikiwa na makampuni yake.
Mimi ninawaomba kwa unyenyekevu, tafadhali,
Mshangilie jameni. Kwa hivyo tayari mtapata kazi. Sasa naomba wale mlioandika serial namba zije hapa.
mulikosa, muombe msamaha. Uhuru Kenyatta, Mama Ngina, mama ambaye ameheshimika kuanzia serikali ya Moi
Namba zije, namba zije, namba za kugaia watu pasta za
hadi serikali ya Uhuru,
na niseme kazi hii tumeifanya pamoja na Urejesho team, lakini pia pamoja na mke wangu Reverend Diana aje hapa mbele.
tunakuomba samehea watu wa mlima, yale walikufanyia yatoe. Mzungu alisema forgive and forget, na taifa liendelee mbele.
Mmeenda wapi security?
Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, nasimama kwa pengo la watu wa mlima na kuomba Uhuru Kenyatta na Mama Ngina na familia yote ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, sameheni Gachagua, sameheni watu wa mlima, wasamehee.
Msiende wote, naomba mrudi hapa. Tatueni mkiwa wawili tu peke yake. Eh? Oh, kuna kitu wanataka kuimba. Haya basi, naomba
Wacha kuwaweka kwenye uchungu, wacha kuwabeba kwenye moyo.
security msiende wote, wengine muwe, wengine security mwende kule, wabaki tu wachache hapa kugaia watu.
Samehea Gachagua. Nyinyi wabunge ambaye mnatoka mlima, ambaye nyinyi ndo mlivoti yes, tafadhali, hakuna asiyekosa na kosa si kosa, kurudia kosa ndo makosa.
Yes, asante sana kwa kutuonyesha. Ninaomba mkae nyuma ya mkutano kwa ajili ya viti ili tusije tukapoteza kitu.
Hata mwana mpotevu aliporudi kwa Biblia babake alimsamehea.
Naomba
Ninakuomba Gachagua, nyenyekea kama vile ulinyenyekea kwa kanisa ukaomba msamaha.
wanaume wote, wanaume wabaki tu wamama. Kama wewe ni mwanaume, ninaomba uende nyuma kule kwa viti, na niombe nitoe tangazo.
Mimi nasema hivi, omba msamaha, keti chini na Uhuru Kenyatta, keti chini na Mama Ngina na watu wa mlima, please please, muache kutukana familia ya hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Na hapa tuna ni kitu kibaya umekuja kwa mkutano alafu ukafungwa. Hapa tulipo tuna jeshi la polisi hali yao ndio hii hapa, na OCPD yuko hapo uwanjani.
Asante.
Sawa.
Ni kitu kibaya, hatutaki umekuja kwa.
Kuwe short at least watu waongee wengi.